Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amezindua rasmi mpango wa ufadhili kwa wanafunzi walio na ulemavu unaothaminiwa na shirika la KPC. Akiuzindua katika shule ya Kise, Ogamba amesema mpango huo unaojulikana kama Inuka unanuia kuwafadhili wanafunzi wawili wa shule za sekondari katika kaunti zote nchini kila mwaka. Wanafunzi hao watapata ufadhili wa sare na mambo mengine ya kimsingi. Waziri amesema kuwa shule zote zitachunguzwa kuhakikisha kuwa ziko na uwezo wa kutoa huduma kwa wanafunzi walio na ulemavu.
To give us a safety moment before
Partner who we began the program with. They have been our partner.
trustee. But before I introduce Rachel, I will.
The Inuka Scholarship Program has benefited 745 students from all the 47 counties with tuition fees, uniforms, and assistive learning devices. I'm confident that the number will double or triple in the next few years.
It is both a moral duty and an economic imperative as persons able differently make up 15% of the world's population or thereabouts. We commend the Kenya Pipeline Company Foundation for not only talking the talk, but for walking the talk through Inuka. I must congratulate the Inuka scholars for their achievement and perseverance.